Sasa leo hebu ni kabla sijaendelea kwenye maombezi, kwa sababu najisikia kuomba sana, lakini nataka niweke vitu viwili vitatu vinne pale kwa watu walio wengi sana ambao tumekuwa nao siku zote hizi, na wengine hatunao, wamekuja leo kwa mara ya kwanza, lakini kwetu ni baraka pia. Biblia inasema moyo wa mwanadamu yoyote unayemuona, maadamu ni mwanadamu, neno mwanadamu maana yake ni watoto waliozaliwa kwa damu, ndio maana mwanadamu. Ni kama mtu akikwambia mwananchi, neno mwananchi maana yake ni mtoto wa aliyezaliwa na hiyo nchi, ndio mwananchi. Sasa mwanadamu, neno mwanadamu maana yake watu wote waliozaliwa kwa damu. Damu, unafahamu Mungu ana watoto mbinguni kule juu wanaitwa son of God. Kule juu wanaitwa son of God. Son of God maana yake wale hawajazaliwa kwa damu, wamezaliwa kwa material iliyoko mbinguni, wanaitwa son of God. Sisi tunaitwa mwanadamu kwa sababu tumetokana, yani muunganiko mpaka sisi tunazaliwa, matokeo yake ni damu zilichangamana, au kutoka kwetu ilitangulia damu na tukawa na damu ndani ya miili yetu, na njia yetu ya kutokea kuja huku ni damu. Na hata kabla haujawa mimba ilitangulia damu kwanza, ndio zikaja siku za danger ukaingia. Kwa hiyo system nzima ya kukupata wewe ni damu, na unaishi kwa damu, ndio unaitwa mwanadamu. Kila unayemuona, awe kichaa, awe ni mtu mwenye akili nzuri au mwenye akili mbaya, yeyote unayemuona wewe utabahatika kukutana naye, elewa kuna mambo anayoyatarajia. Yapo. Mwingine anatarajia kuwa mwizi, mwingine anatarajia kuwa mwizi, na mwingine sio anatarajia kuwa mwizi, ni mwizi ila anatarajia kuiba. Mwingine anatarajia kuwa malaya, mwingine anatarajia kuwa malaya. Mwingine anatarajia kuwa msomi, msomi. Anataka kusoma vitabu vyote na aitwe profesa. Wengine wanatarajia kuwa wazuri, wanatarajia kuwa wazuri, na ndio maana kila kikaa anawanja, ana angel face, ana lip shine, ana papaya, avocado and papaya jelly. Anaenda saluni, anaishape sura, anaweka material zote. Ndio matarajio alionayo, ndio matarajio alionayo. Kiukweli ndio matarajio alionayo. Na wengine hawatarajii chochote, wengine hawana matarajio yoyote, yoyote, yoyote. Wao ni kama vile bendera, upepo ukiwa haupo inalala. Upepo ukija ukivuma ananyosha huko ambako umeelekea, haijalishi ni kimbunga au sio kimbunga, yeye anaelekea huko. Wengine hawana matarajio yoyote kabisa. Wapo, mimi nawajua watu wengi hawana matarajio yoyote. Na wengine wanatarajia, lakini wanachokitarajia wanatarajia hakipo, ila wanatarajia hakipo, ila wanatarajia. Umewahi kupanda kwenye ndege au kwenye gari ukamuuliza mtu, aisee unaelekea wapi? Asa niko kwenye gari naelekea huku, lakini unaelekea unatarajia kufika wapi? Kokote tu nitakapofika gari ndio hapo hapo nitakuwa nimefika. Yupo kwenye truck, yupo kwenye gari, lakini hatarajii chochote. Tunao watu wa design namna. Tunao wagonjwa wa aina nne. Tuna wagonjwa wanaotarajia kupona, kuna wagonjwa wanaotarajia chochote ambacho bwana mimi yoyote Mungu akitaka kuniponya sawa. Tunao wagonjwa. Tunao wagonjwa wanaotarajia kufa, wapo wamekuja na wapo kwenye maombi, wanataka kuombewa na wapo hospitalini wanachomwa sindano, lakini matarajio yao ya ndani ni kufa. Tunao wale wagonjwa ambao wao hawatarajii chochote. Ukimwambia aisee unakufa kesho, anakuambia kwa hiyo itakuwa saa ngapi ili niage kabisa. Ukimwambia aisee unakaribia kupona, anasema eti sawa tu, haina shida.
Nimemisi mitaani huko. Yaani yeye yupo kwa staili kama hiyo. Alafu tunao vijana wana matarajio mengi, vijana matarajio mengi, kuna wanaowatarajia wawe maarufu. Hata mimi nakuunga mkono. Na hata mimi natarajia wewe kijana wa leo unanisikiliza leo, kwenye jambo lako lolote isipokuwa wizi na madawa ya kulevya, uende ukawe maarufu. Natarajia. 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 Mwingine anatarajia, yupo hapo ukumbini wala hataki fedha. Yeye amekuja kwenye kusanyiko kama hili, anatarajia apate mume. Sasa ukitarajia kupata mume mawili, weza ukae huko mbele au ukae katikati, ili kwa nyuma ukisimama wanaume waweze kukuona. Inawezekana. Mwingine anatarajia kuolewa. Mwingine anatarajia kuolewa. Mwingine ameolewa lakini anatarajia kuachika. Nataka tu uone hizi shagalabagala za matarajio jinsi zilivyo nyingi kwenye moyo wa mtu. Na mwingine ni kijana anatarajia kuoa msichana mzuri atakayekuwa mfupi au mrefu, ambaye haongei sana. Na kama unatarajia ukatafuta mwanamke ambaye haongei, umechelewa, kwa sababu hiki kizazi watu wakiwa warembo wanazaa huwa wanaongea. Kwa hiyo mtoto unazijua stori zote. Kwa hiyo sahau kumpata mtu ambaye utampata haongei kwa maisha haya yako. Sababu maisha yanamfundisha mtu kuongea, maisha. Alafu kuna wengine wapo hapo wanatarajia kuwa watumishi wa Bwana. Wapo. Na kuna wengine wapo watumishi wa Bwana wanatarajia Frank adondoke wao waende juu. Wapo. Wapo. Na anaweza akaja hata kwenye mkusanyiko huu anakuja na kaa. Akija kwanza naangalia watu ni wengi au sio wengi? Aila mwaka jana walikuwa watu wachache sana. Sasa naona walikuwa. Yaani hata kama safari ni wengi kuliko mwaka jana, atasema mwaka jana walikuwa wengi kuliko safari. Sasa matarajio alionayo ndani ni ya kuona huyu. Na kuna mwingine hayo matarajio yake ndio maombi yake. Kwa sababu hauwezi ukafanya maombi nje ya matarajio yako. Huwezi. Huwezi ukawa na imani nje unayotarajia, hauwezi ukawa unajipenda nje unayotarajia, hauwezi ukavaa nje unavyotarajia. Huwezi. Na hauwezi ukalala nje unavyotarajia, na hauwezi ukabaki kwenye maisha ulionayo kwa sababu sio unayoyatarajia. Na inawezekana maisha ulionayo huyapendi. Kuna maisha ambayo wewe unayo ndani ambayo hayo ndio unayoyataka na yamegoma kutoka, lakini kila siku yenyewe yamo humo ndani na yamerundikana, na kila siku yanajiboresha, ila hayajatoka nje. Kila ukiyasukuma yatoke nje, nje haisapoti kunyonya kilichoko ndani kiweze kutoka nje. Sijui naendelea ninachozungumzia. Alafu tuna wale ambao wanatarajia kuzaa mapacha tuna. Sasa mimi nakupangia vitu vingi sana siku ya leo, kwa sababu naenda kumwombea mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, hata mfike mpaka Gongo la Mboto. Mkono wangu ni mrefu, kwa sababu kwa kuwa Bwana amesema mkono wangu ni mrefu. Wanatarajia kutokea kwako, yani kufanikiwa kwa hao wanaokutarajia wewe ufanikiwe. Na unaweza kusema mbona nyinyi hamjishughulishi kwenye hiki? Wanatarajia wewe ufanikiwe, ndipo wao ufanikiwe. Sasa na mimi nataka nianze kwanza na wale ambao miaka mingi wanatarajia kuwa na vitu na vinagoma kutokea. Nataka nianze na hao. Watu wengi wametarajia vitu vingi na vinagoma kutokea. Nikwambie mwanangu kitu kimoja kizuri kuliko vitu vyote utakavyovisikia kwenye kinywa cha kwangu. Umri sio zawadi kubwa unayotakiwa kuifurahia. Wow. Inawezekana nimezungumza lugha ambayo inabidi itafsiriwe. Yaani wewe kuishi miaka 100 hutakiwi kujivunia, kwa Sababu unaweza ukaishi miaka 100 na hauna kikomo. Utabahatika kuwa na mvi kwenye kichwa. Lakini kuna watu kama kina Yesu, hajaishi miaka 900 kama ya Adam. Ameishi miaka 33 tu. 30 ya kukua, 33 ya kazi. Angalia, kwa miaka mitatu pekee amekuja kutimiliza alichokuwa anakitarajia yeye na baba yake. Miaka mitatu akamaliza. Alipomaliza akaona hakuna sababu ya kuendelea kubaki kwenye mwili, kwa kuwa alichokuwa anakitarajia kimeshatokea. Sasa angalia, leo tunamhubiri Yesu baada ya kufanya miaka 3 na siku 3 stili kazi yake tumeilifu na bado ina nguvu, viwete wanatembea, ukimwi unakauka kwa muda mchache aliyofanya. Majaribu au mapito ni sehemu ya package. Hivi package kwa Kiswahili ni nini? Kifurushi, si ndio? Majaribu au mapito ni kifurushi kinachokuja mbele yako kabla unayoyatarajia hujayapata, na huwa yanakuja mbele yako ili kuzibrashi akili zako. Sasa inategemea una kichwa gani na moyo gani wa haraka kujifunza na kusoma kwenye hayo mapito, ili hilo pito liende, ili kinachotarajiwa kiweze kuja kwa haraka. Ukifeli miaka 5, unachokitarajia kitasubiri miaka 5. Ukifeli miaka 6, unachokitarajia kitasubiri miaka 6. Inategemea umequalify kwenye hilo darasa la mapito kwa kiwango gani. Nategemea. Na ndio maana unakuta watu wengi waliookoka hawapendi mapito, hawapendi majaribu, hawapendi chochote. Kwa nini wanasema haya ni ya shetani? Nisikilize, my daughter, my son. Hakuna mama anayekufundisha wewe mapito. Mama anakufundisha jinsi ya kusalimia watu na jinsi ya kuvaa vizuri. Ameenda sana, atakufundisha jinsi ya kwenda kwa waganga, na kama ni wa Bwana atakufundisha jinsi ya kwenda kanisani. Nje ya hapo atakufundisha jinsi ya kumpikia mume wako na kumhudumia na hadi huko chumbani. Apart from that, hata kufundisha ni namna gani duka likifilisika usimameke, kwa kuwa hakuwahi kuwa na duka. Ni kama vile ukiona mume wako anakufundisha, mamako aliyekuzaa anakufundisha jinsi ya kuishi na mume wako, atakupoteza. Kwa sababu akikufundisha jinsi ya kuishi na mume wako wewe, mama yako mzazi, atakufundisha jinsi ambavyo yeye aliishi na baba yako. Kwa kama alikuwa anamtwanga makofi, atakwambia ukiona anakusumbua unampigia dush dush, unamtuliza taratibu. Halo? Kama umekaa na mama yako muangalie usoni. Hata kama umekaa na mtu mzima muangalie usoni. Hakuna mama anayeweza kuambia mwanangu mume wako umefanya ni kabila gani, ni mchawi. Hawezi. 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 Na ndio maana ukifanya vizuri kwenye hiyo ndoa, alafu ukamhadisia yaliyotokea kwenye ndoa, ukimhadisia mama yako atanyosha mikono juu atakwambia ningekuwa mimi nisingeweza. Ndio ujue una mama zero blame kwenye upande wa hayo mapito ya hiyo ndoa. Tunaenda sawa sawa au tuende sawa sawa? Okay. No, najaribu tu kukupangia hivi vitu ili uvielewe. Ili uvielewe. Na Mungu wangu anisaidie. Na nimejiandaa kwa ajili ya hili. Nimejiandaa kwa ajili ya hili. Sasa angalia. Angalia. Hapo ulipokaa kwenye kiti, mimi na jirani yako tunakuona wewe. Mimi nakuona wewe na wewe unaniona mimi. Lakini nataka nikuhakikishie, tungebahatika kuchukua masikio tukategesha kwenye maisha ya kwako, tutagundua watu Hawakutarajii kwamba utashinda. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake wewe unawasupport wale ambao wanatarajia anguko lako. Kwa hiyo ukisema baba, mimi nimeshindwa na watu wananicheka, hao wanaokucheka ni wale uliowasapoti wewe. Walitarajia uzai, ni kweli hujazaa. Walitarajia hautaolewa, na wewe ndio ulikuwa unatarajia hivyo hivyo kwamba hautazaa. Na wao wamekaa kwamba tuone kama huyu mwanaume atamuoa, na wewe umesikia sikia unawasapoti. Wewe unaanza kuwa na hofu kubwa, wao wanakuwa na ujasiri mkubwa. Wewe una hofu kubwa, wao wana ujasiri mkubwa kwamba tuone akimaliza kesho tuone. Wakati wao wanazidi kuwa na ujasiri wa kuona anguko lako, wewe unazidi kuwa na hofu kubwa ya kupoteza unachokitarajia. Kwa hiyo wewe uliyekaa kwenye kiti unawasaidia adui zako kwa 100% na kuwafanikisha. Kwa nini? Kwa sababu una hofu kubwa na wao wana imani kubwa ya kuona wewe unatoka, hutoki, huendi. Nataka nifundishe leo watu ambao anataka kusimama peke yake, hata asikie kelele 970 zinasema tuone, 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 tuone. Utawaeleza tu ninayaweza, so tu ninayaweza wa peke yako. Lile neno nayaweza maana yake haihitaji group, haihitaji husband, haihitaji wife, haihitaji pastor, haihitaji Prophet Frank. It is you only unayaweza mambo. Haleluya. Sasa kuna wale watu ambao imani yao imeshachakaa. Imani yao imeshachakaa kabisa. Tunao watu hao. Kwa nini imani yao imechakaa? Kwa sababu mengi walioyatarajia hayajatokea. Na kwa sababu hiyo kuna magonjwa yameshajitengeneza baada ya kutokupokea ulichokuwa unakitarajia. Nakumbuka wakati nimesimamia harusi moja kama mchungaji msaidizi kwenye hilo kanisa kipindi hicho, nilimpeleka kijana mmoja kwenda kupima HIV. Yeye wakati tunaenda kumpima alikuwa anatarajia anao. Tulipofika pale daktari akasema, kijana hongera, hauna. Akawa kichaa. Kwa nini? Kwa sababu taarifa iliyokuja ni tofauti na aliyoitarajia. Na alitarajia kwa muda gani? Alitarajia kwa miaka zaidi ya 6 kwamba he is HIV positive. Daktari aliposema hauna, akawa kichaa. Tukasubirisha tena ule uchumba mwaka mzima tumuombee akili zibalance. Alipopona nikamuuliza, vipi, mbona siku hizi ulichanganyikiwa baba? Kwani ulikuwa unataka kuoa kulikuwaje? Baba hata nazijua nyendo zangu baba, mimi nimetufua na kuona nimesalimika ni Bwana. Tukapime tena. Kwa tukaenda wote. Tulipofika pale tumeenda kupima, majibu yanatoka, akaniambia baba wewe yapokee. Mimi natangulia nje yasije kwa yamebadilika. Nikamuita aisee, yapo vile vile. Akaniambia kweli, hebu nione. Kaja kazi. Nini? Matarajio aliyokuwa nayo. Sasa tunao watu ambao walikuwa wanatarajia kujenga, walikuwa wanatarajia kuwa matajiri. Mimi nataka kwanza nataka unielewe, mimi napenda utajiri. Nataka ujue napenda utajiri kabisa. Kabisa. Wanaotutazama kupitia Top Gospel au Channel 10 au Shiloh TV waelewe. Mimi napenda utajiri kabisa kabisa. Na ndio maana napigana na wewe kukuombea uwe tajiri kabisa. Na usipokuwa tajiri jiandae. Kwa sababu hapa hata kama umekaa kule mwisho kule mimi nakujua. Tukikutana na wewe hata kwenye basi, hata kwenye ndege, nitakwambia wewe nilikuombea. Kwa nini mpaka leo upo kwenye basi hauna gari yako binafsi? Ah, baba mapito, ba kofi kwanza moja. Ndio naanza na kukuombea.
Nipatie siri moja tu ambayo shetani anaitumia. Okay. Wangapi wanakunywa maji ya uhai, maji ya Bakhresa? Kuna unga wa Azam, si ndio? Kuna unga wa Azam. Kuna vitu vingi vya Bakhresa, si ndio? Sasa angalia, huyu ni mtu mmoja Bakhresa. Angalia watu wanaojenga nyumba, wanapata faida, wameajiriwa, wanasomesha watoto. Wote watakaofanikiwa kwenye program za Bakhresa, iwe ni TV, iwe ni chochote, ni kwa sababu ya mtu anaitwa nani? Bakhresa. Na fikiri sasa, nyinyi wote mlio hapo kwenye huu ukumbi ni akina Bakhresa. It means nchi yote hii inakuwa haina maskini. Kwa nini? Kwa sababu kama Bakhresa mmoja, Mengi mmoja, chini yao wana watu zaidi ya 3,000, zaidi ya 4,000 wamewaajiri. Fikiri wewe kuchelewa kwako kufanikiwa, kuna maskini wangapi hawana kazi, na wakigusa hiki akiendi, wakigusa kile akiendi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio bosi wao. Sasa bosi wewe hujapata chochote na wao hawana kazi. Angalia huku ulimwoja mpaka kule mwisho. Kwa sababu mtu huyu mmoja. Angalia nyinyi wote mmekuja, wengine mna mapepo punda, wengine pepo farasi, wengine kichura, wengine sio mapepo ya ndege, wengine hata hajulikani mapepo, tukiyaita na kurupuka tu. Wote nyinyi mnamtarajia mtu huyu mmoja, nani? Frank. Mmoja. Sasa angalia hapa nimesimama, kuna ambaye hajazaa hivi anatarajia baada ya maombi haya azae. Kuna mwingine anatarajia sijui atafanikiwa. Wale wa kule wengine wameparalyze, nikikaa upande huu kule wanachukia. Mbona nakaa sana upande ule? Kwani huku sisi tuna nini? Nikienda kule na wenyewe kule, mbona haji huku? Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ananyonya, anataka kile anachokitarajia kitokee. Alafu mimi sina mashaka hata mjae mpaka nje, kwa sababu naelewa ni package iliyoko ndani ndio size ya kile ambacho utakipata. Sasa acha mimi nikupeleke Methali, anasema hivi. Methali anasema hivi. Acha twende kwenye Biblia kidogo kidogo, itakusaidia ili kuelewa na maanisha. Methali sura ya 13 mstari wa 22. Anasema hivi, kilichotarajiwa kikikawia, kilichotarajiwa kikikawia au kikichelewa kuja, moyo huugua. Ndivyo Methali anavyosema. Kuna jambo natarajia mwanangu, wala sio dhambi, tarajia, lakini hicho unachokitarajia kikichelewa, maana yake anayetarajia anachokitarajia ni lazima akifunge hicho kitu kwenye muda. Naonaga watu sasa, Baba, mapenzi yako yatimizwe, ukinibariki mwakani sawa, ukinibariki mwaka kesho sawa. Unamwambia Mungu hivi? Mungu anamwambia hivi, subiri, utabarikiwa wakati mvi zimekuota ndio utabarikiwa. Hivi unajua kuna watu wakiomba, anaomba utafikiria kama vile Mungu yupo amekaa tu kwenye kile kiti anamsikiliza yeye tu. Suleiman anasema kilichotarajiwa kikichelewa. Twende vizuri. Najitahidi leo kuwa mwalimu sio mhubiri. Inamaanisha hicho kinachotarajiwa chenyewe vile vile kinaweza kikachelewa chenyewe. Yaani chenyewe wakati kinakuja kinaweza kikadelay mahali. Okay. Kinachotarajiwa kikichelewa, sio kwamba mimi ninayekitarajia nikichelewa. Hicho ninachokitarajia au kinachotarajiwa kinapotoka kule kinakotoka ili kinifikie, kinaweza hapo katikati kikachelewa au kikacheleweshwa.
Itafika Tanzania baada ya wiki 3 tarehe fulani. Kwa hiyo ikifika ule muda wale watu wa clearing wanaelewa, anaenda bandarini afu anaambiwa meli yako haijaja. Sasa ile kwamba meli haijaja inamuingia kwenye akili kujisikia vibaya, kwa sababu karatasi za mzigo wake zilifika mapema kumuashua ya kwamba mzigo wako upo bodi, tumeshaupakiza na hizi ndio karatasi, usubirie baada ya wiki 3. Sasa karatasi zimefika, lakini mzigo haujafika na meli haijafika. Ni kitu gani kimechelewesha? Ndio mwenye mzigo sasa anaanza kutrack, atawapigia wenye meli kule Dubai, wenye meli watamwambia hata sisi hiyo meli imepoteza mawasiliano na sisi, hatujui imetekwa au haijafanyeje. Kwa hiyo yule mwenye meli na huyu mwenye mzigo kwa pamoja sasa wanaanza kutafuta mzigo ni wapi umekwama, wapi umekwama. Wale wanatafuta meli yao, lakini pia hawataki kupoteza wateja, lakini pia wanataka kuongeza wateja wawe na uhakika ya kwamba mzigo ukipotea kwenye ile meli huwa wanatafuta na unapatikana. Tunaenda vizuri au hatuendi vizuri? Natamani ungemuuliza Danieli siku moja kwa nini aliomba siku tatu, wiki tatu. Kwa sababu he was praying 21 more days. Aliomba zaidi ya siku 21. Mbinguni walishamjibu siku ya kwanza, na yeye chini anajua alijibiwa tangu siku ya kwanza, lakini majibu yamepotea hapo katikati, yamecheleweshwa hapo katikati. Ikabidi aendelee kuuliza kwenye hiyo kampuni, jamani kulikoni, jamani kulikoni? Kule juu akasema acha tumtume mtu akatrack. Ndio akatrack. Alipotrack akagundua kuna mtu mmoja amezuia kilichokuwa kinatarajiwa na Daniel. Walichokifanya wakamtuma bouncer wa mbinguni, bodyguard wa mbinguni anaitwa Mikael, akaenda akapush. Alipopush lile jibu likashuka moja kwa moja. Liliposhuka moja kwa moja, kilichotarajiwa kikamfikia anayekitarajia. Haleluya, haleluya. Kazi niliyopewa na Mungu leo sio kukuombea. Mungu alishakujibu unayoyaomba muda mrefu sana. Lakini kuna mtu, kuna kijitu, kuna kinyamkela kimekaa mahali fulani, kimezuia majibu ya kwako. Take it from me. Aishivyo Mungu wa Danieli, siku ya leo tutampiga huyo mtu, tutamshusha. Kama ni ndoa utafunga, kama umeachika utarudi. Yeyote aliyezuia hapo katikati, tunaye bouncer Jehova Shammah, Jehova Adonai, Jehova Lord of Lords. Hallelujah. Labda nikwambie kitu mwanangu, kikusaidia. Hauhitaji kuomba. Kama utaomba kuanzia leo, ombaga toba. Lakini sio kuomba tena habari ya kazi. Mungu amenionyesha jana usiku. Nilimuuliza Mungu, hao watu naagana nao vipi? Nikawaombe au nikafanya? Akasema angalia, majibu nilishajibu siku nyingi. Okay. Kama kuna wainjilisti nisaidieni, wainjilisti wanisaidie. Kwenye Biblia wainjilisti huwa wanasoma mstari, mavuno ni mengi, watenda kazi wachache. Unajiuliza, mavuno ni mengi, watenda kazi wachache, makanisa yametapakaa ni mengi, hao watenda kazi wanataka tujae mpaka wapi? Mungu alikuwa maanishi wahubiri, alikuwa maanishi wahubiri wa injili ni wachache. Mimi peke yangu natumia vyombo vingi, redio, TV, kuwafikia wengi, wengine hawatumii hicho. Kwa hiyo alichokuwa anamaanisha sio kuhubiri, alikuwa anamaanisha hivi: majibu niliyokwisha kujibu ya watu ni mengi, shida ni nani ataenda kuyachukua hayo majibu? Wachukua majibu ndio wachache. Wengine hawaelewi ninachokizungumzia.
Chukua majibu. Wachukua majibu. Nakumbuka siku ya kwanza tulikuwa Mbeya pale. Ilikuwa ni mwaka juzi kama sijakosea, au mwaka jana, no, mwaka juzi 2016. Alikuja kijana mmoja, mama yake amemzaa leba, hana hizi frame za macho. Yaani macho haya amezaliwa lakini hapa pako flat. Hamna macho. Kwa wakati napita naombea watu, nikamkuta yule kijana. Nikauliza mama yake yuko wapi? Yule mama akasimama akasema ni mimi. Nikasema macho ya mwanao yuko wapi? Akasema alizaliwa hivyo hivyo. Nikamuuliza miaka ngapi? Akasema miaka 22. 22 eh. Haoni eh. Tukaita pale madaktari kwa sababu walikuwepo, wakapekenyua pekenyua macho, hamna macho. Nikamuuliza mama, sasa umemleta kwa ajili ya nini? Akasema nilivyokuangalia kwenye TV, imani yangu ikaniambia kwamba ukienda kwa huyu linaweza likatokea jambo lolote. Nikamuuliza jambo gani? Maana hana macho, jambo gani? Sasa nilipoona tu naponya ponya watu, nikasema na huyu unaweza kumuombea macho yakatoboka. Nikasema mlimpeleka hospitalini? Akasema eh. Wamemwambiaje? Wamesema hivi hakuna hata mishipa ya macho. Yaani wakati